For the public consumption. Gentleman is here.
Ni usiku wa kuamkia hii leo, mashabiki wa muziki wa New Jersey walipata nafasi ya kuenjoy muziki wa msanii Chris Brown kupitia tour yake ya 1111, na kama ujuavyo, tangu tour hii kuanza kwake, kwenye kila seti, yani kwenye kila eneo ambalo anahusu kwa kutumbuiza, basi kuna ile seti ambayo wanatumia kamba maalum kupaa angani kwa mashabiki, huku akiwa anatumbuiza nyimbo kadhaa. Sasa naweza kusema hii ni ajali kazini, na hii ni kutokana na hii seti ambayo alikuwa anahusu hapo New Jersey, kipindi ambacho anatumbuiza na kutaka kutumia hizi kamba, alizivaa vizuri na kisha akapanda kwa juu, yani akapaa kwa juu. Lakini sasa hii ilikuwa ni moment ambayo alikuwa akitumbuiza single ya Under the Influence. So kamba hii tumekwisha kuzoea pale ambapo anakuwa anatumbuiza inakuwa inampeleka katikati kabisa kwa mashabiki ama kumhamisha kwenye jukwaa jingine, lakini hapa kamba hizi zilishindwa kufanya kazi, yani kumove, na hii kupelekea kumfanya msanii Chris Brown kutumbuiza akiwa angani, yani ameganda mahala tu, na alikuwa hajatoka kwenye stage ambayo alikuwa amehusu kwa wakati huo, so akaitumbuiza kazi, lakini wafanyakazi wake ambao wanasimamia masuala ya stage na sound kiujumla, ikabidi walete ngazi kuweza kumshusha baada ya kamba hizo hata kushindwa kurudi kwa chini ili Chris Brown aweze kushuka. So kama unavyo kwenye video hii, ngazi ikaletwa akashuka, lakini kipindi ambacho amefika kwa chini sasa akaonekana kumshambulia mmoja wa wafanyakazi wake kwa kitu ambacho alikuwa anahitaji kukifanya kwa mashabiki, kushindwa licha ya mashabiki kuelewa kutokana na kile ambacho alikuwa anakiona, lakini aliweza kuenjoy performance husika, kitu ambacho kilimkata pakubwa Chris Brown, licha ya kuwa baada ya hapo aliendelea kutumbuiza kama kawaida. Kuna video ambayo hapo mwanzo nilikuonesha namna ambavyo huyu jamaa ni mtundu wa kutumia hizi kamba ambazo zinakuwa katika mfumo wa bembea na kumfanya kuonekana kwa comfortable anapokuwa angani akitumbuiza tena energetic bila kukatika kwa pumzi na kudeliver kile ambacho anakuwa amewaandalia mashabiki zake. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get with us. We